Okay, leo nimekutana na OstazJuma na Msoma. Inakuwaje bro?
Poa poa, mambo shwari shwari.
Shwari? Unajua watu huwa wakikuangalia kwenye mitandao ya kijamii wanajua wewe ni mtu fulani hivi wameayusha sana. Hebu ambie OstazJuma ni mtu wa namna gani kwanza?
Mieyusho maana yake nini?
Miayusha ni mtu ambaye mtu akifanya tu kitu wewe unaishi naye bila kujali yani matokeo yake atakuja kuwa ni nini.
Ndio maana mieyusho.
Ndio maana ya miayusho sasa hivi.
Mieyusho mimi najua ni kitu ambacho unaweza ukakaweka kwenye moto kikayeyuka, umeona?
Ndio kitu hicho ndio miayusho.
Mieyusho ni ule ulioyeyushwa sasa. Kile kilichoyeyushwa ndio kinaitwa mieyusho, kimeyeyushwa eh.
Sasa sisi vijana tunasema miayusho, unafanya kitu ambacho matokeo yake wewe yani unachukulia poa tu yani.
Ndio maana mnaharibikiwa basi, maana vijana wengi wanakuwa wanafanya mambo ya kimeyusho hivyo hivyo.
Kama kina nani?
Kama kina namba 1.
Kina nambani kina nani?
Yaani, mimi simjui kwa jina lingine zaidi ya namba 1, maana mambo yake kimeyusho. Kwa hiyo maana ndio kama mnasema mieyusho maana yake ni mtu ambaye anaweza akafanya mambo bila kujali. Basi ndio maana mnaharibikiwa.
Sawa, wewe ni moja kati ya watu ambao unawakosoa sana sasa hivi wasanii wa Wasafi. Shida ni nini? Mbona tunawakosoa sana wale?
Sijakuelewa. Tumzungumzie namba 1.
Tumzungumzie nambani ndo nani? Hebu tumspecify ni nani huyo nambani, kwa sababu nambani kuna Rayvanny ana nyimbo yake inaitwa Namba 1. Sasa nambani ni nani? Nambani Diamond ama nambani nani?
Simjui mimi zaidi ya namba 1. Kwa hiyo kama nyinyi mnamjua nani, mimi namjua kwa jina la namba 1. Muhimu ni kwamba namba 1 mambo yake anayofanya kimeyusho sana. Serious. Anazingua sana yani namba 1 anazingua sana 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 sana. Na uzinguaji wake kusema kweli mimi siupendi na watu wengi hawaupendi, sema hawataki kuweka tu wazi. Umeona? Hadi wasanii wenzake pia hawaupendi. Kwa sababu baada ya kufanya muziki mzuri, yeye kazi yake kupost mambo ya ajabu ajabu, kupost masanamu, manini. Watu hawapati burudani kwa masanamu, hawapati burudani kwa vitu wanavyoposti. Watu inabidi wapate burudani kwa nyimbo nzuri ya maana. Kwa hiyo jamaa mieyusho kweli. Kama ulivyosema kwamba ni mieyusho, mimi ni mieyusho kweli.
Ana nyimbo hiyo ambayo ni Club Benga, amewashirikisha wasanii wa South Africa. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi.
Nani?
Huyo huyo namba 1. Ndio nyimbo yake sasa hivi inafanya vizuri. Sasa unavyosema anatoa nyimbo ambazo ni miayusho. Sasa hivi ana ngoma ambayo inafanya vizuri sana, si ndio? Inaitwa Iyo. Namba 1 huyo amewashirikisha wa South Africa, mafocalisti wale, focalisti na maparajazi. Ni moja kati ya ngoma inafanya vizuri sana. Unasema anatupostia masanamu wakati ana ngoma inafanya vizuri sana sasa hivi.
Mimi jibu lake hilo linaendana na swali nitakalokuuliza. Ulitazama mchezo wakati ya Twaha Kiduku na Dula Mbabe game iliyopita?
Niliona kidogo.
Ulitazama kidogo. Raundi ya kwanza aliyefanya vizuri nani? Aliyeonekana kama anafanya vizuri nani?
Yule alopigwa yule. Dula Mbabe.
Mwanzo uliona kama Dula Mbabe alipia amempiga, si ndio? Mwisho wa siku aliyefanya vizuri nani? Lakini huyo yani hata yeye mwenyewe alikuwa anamkubali kipindi cha nyuma, kipindi anafanya vizuri.
Na zamani ulikuwa unamsifia sana.
No, ndio kipindi hicho nilikuwa nikimkubali kwa sababu alikuwa akifanya vizuri. Umeona? Lakini baada ya kuwa ameporomoka na anafanya vibaya, kwa mimi siwezi kuendelea kukubali kitu ambacho mtu anafanya vitu vibaya.
Msanii gani ambaye anafanya vizuri sasa hivi?
Wapo wengi tu kama kina Harmonize, kina Alikiba, wakina Nandy, wakina wapo wengi tu wanaofanya vizuri kuliko hata yeye.
Zuchu.
Zuchu kidogo, Zuchu alikuwa anafanya vizuri lakini sasa hivi wanamharibu. Kwa
Ulisema ni ile yala design kama mdomo hawezi kutoa nje, afu akakujibu akatoa mdomo nje akafanya
yaani ulimi, yani kwa maana kwamba mtu ambaye ulimi wake ni mrefu sana, umeona? Kwa hiyo kutamka neno Allah, ya Allah hawezi, kwa lazima aseme ya Allah kwa sababu anakuwa kama Wahindi. Na ndio maana ukisikia zile ukienda India zile adhana zao Allahu akbar, Allahu akbar, wale Wahindi kwa sababu ndimi zao ambao hawawezi kutamka ya Allah, ndimi zao ni ndefu, umenifahamu eh? Kwa hata huyo Zuchu kama alishindwa kutamka ya Allah kwa sababu ya ulimi kwa ulimi ni mrefu, yawezekana. Alhasi kwamba muhimu niliomba tu kwamba tusitumie neno la Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu kwenye mambo ya starehe, mambo ya muziki.
Labda yeye alikuwa maanishi hivyo.
Alikuwa anamaanisha nini? Kwani kusema ya Allah kuna maana nyingine zaidi?
Kuna ile yala ya kuumia, yani unasema
Kuumia sasa, kuumia maana yake nini? Unapoumia alafu unamlilia ambaye anaweza kukusaidia, ndio ile ya Allah, kwamba una maumivu uliyokuwa nayo anayeweza kuyahendo ni Mungu. Ndio maana ya Allah. Wasiweza kusema ya Allah, maana wanasema ndio wasema ya Allah. Umeona, ni kama baba umepata maumivu lakini unamtaja ambaye anaweza kukusaidia. Mtoto amepigwa na mwenzake, akaanza kupiga makelele baba, baba. Umeona? Lakini mwisho wa siku anamtaja yule ambaye anaweza kumsaidia. Kwa hiyo ukisema yala una maumivu, lakini anayeweza kukusaidia ni yule aliyeumba mbingu na ardhi. Sasa wewe unasema yala unamaanisha una maumivu. Atakayekusaidia nani? Si yule ambaye umemtaja? Ndio maana yake. Sasa watu wengi hawajui.
Nimekusikia hapo umesema msanii ambaye anafanya vizuri pia sasa hivi ni Harmonize. Harmonize ana nyimbo yake mpya ambayo ametoa na msanii wake Killy. Lakini ukisikiliza ile beat design kama imerudiwa hivi, yani wamesample. Wewe umewahi kusimamia wasanii. Namna kama hii, kama unafahamu kweli muziki na vitu vya namna hiyo, wasanii wa sasa hivi ambao wewe unamsifia, huoni kama anajaribu kusample na kazi zake zinaendelea kuonekana ndo zile zile, hamna ubunifu?
Mimi sijasifia msanii, sema nimesema namkubali kwa jinsi alivyo, kwamba yeye anajiamini, ni msanii ambaye haogopi kitu, anaweza kufanya kitu chochote kile na anaweza akaimba nyimbo hata akaamua kuirudia. Umeona? Ni usanii wote, ni usanii.
Sasa ukirudia huoni kama ubunifu unaisha?
Kwani namba moja arudi?
Mbona yeye unasema sasa yeye mbona unasema anaporomoka?
Kwa sababu yule pia ametoka kule kule. Huyo amesema kwamba rudia akatoka kule kule, lakini ndio nachompendea kwamba sasa hivi yule Harmonize anajaribu kutoka kule alipokuwa kufanya vitu vyake ambavyo ni yeye kama yeye.
Anarudia sasa.
Kama kurudia vipi?
Kuna nyimbo mpya ambayo imetoka, beat design kama imerudiwa.
Wewe unaongelea beat, unaongelea kuimba.
Beat.
Harmonize atengeneze beat. Harmonize anatengeneza sauti, Harmonize atengeneze beat. Hayo mambo ya producer, ongelea producer. Sisi tunaongelea wale wanaoimba. Harmonize atengeneze beat. Tuna wale wanaoimba kutumia maneno ndio tunazungumzia. Swali lingine.
Kwa hiyo hapo Harmonize yuko sawa kabisa kwa sababu product ni ya kwake.
Harmonize bwana yuko sawa sawa kabisa, hajakosea hata robo. Yuko yani yuko perfect kabisa ni.
Kabisa kabisa.
Kabisa, yani hajakosea. Yani Harmonize ndio maana akajiita teacher, umeona? Anaposema teacher, wewe ni mwalimu, mwalimu wa walimu, umeona? Hivyo tu.
Okay, sawa. Wewe ulikuwa unasimamia wasanii. Shida ni nini sasa hivi hatusimamii tena wasanii?
Hamna shida yoyote, shida tu amekorofisha, yani neno la msanii namba moja yani lilinitia hasira. Hilo neno namba moja.
Kwa hiyo limekutoa mpaka umeshindwa kusimamia watu wengi.
Limenitoa mood neno namba moja. Kwa nataka nisimame sawa, niwaambie Watanzania namba moja ni nani. Lakini kwa hapo anapojua kwamba msanii namba moja, hiyo hakuna.
Ila yeye ndo namba moja.
Kwa nini?
Tumeshambatiza kuwa ni namba moja.
Ni kiungo gani katika mwili wa mwanadamu ambaye mwanamke akimshika sikio au akimshika jicho au pua, kiungo kinasisimka?
Hilo swali zito.
Huyo ndo msanii namba moja. Sasa utakapoenda ukajifikiria huko kwamba utakapokuwa na mkeo akakushika kichwa au akakushika nywele au akakushika shingo, sehemu itakaposisimka, huyo ndo msanii namba moja.
Hebu hapa, yani hapo umeniacha. Huo ni msamiati mkubwa ujue.
Hayo
Msamiati mkubwa.
huyo ndo msanii namba moja. Umeona? Basi hamna, weka kae kafikiria, utajua msanii namba moja ni nani. Ya, ndo nakwambia kweli, huyo ndo msanii namba moja. Lakini hatuwezi kwa watu wavaa heleni, wavaa misalaba, wavaa rozari, kusema ndio msanii namba moja kwa kitu gani? Hakuna msanii namba moja pale, kafeli wallahi.
Kwa muziki wa Tanzania
Yaani nikwambia kitu brother, ukimwona mtu anaitwa jina la Kiislamu, halafu hajui ni yeye ni dini gani, hajui yeye ni dini gani, ni Mkristo ni Muislamu, mara avae rozari, mara ende msikitini, ni sasa na mtu ambaye hajui jinsia yake. Yaani kuna
matusi hayo unajua.
basi atakuwa mtu alijitukana naye mwenyewe kwa sababu mtu ajui jinsia yake. Wewe mtu utavaje rozari, utavaje misalaba, alafu una jina la Kiislamu, alafu unawaambia watu wewe ni Muislamu, baba yako ni Muislamu, mama yako ni Muislamu, lakini unavaa misalaba, unavaa mirozari, unavaa masanamu. Ni sawa sana mtu ambaye ajui jinsia yake. Ni kweli? Ya, ni kweli. Yaani ni kama mtu ukienda sehemu labda kwenye passport ameandika agenda kwamba ujaze sehemu mume au mke. Mtu ajui ni sio nijaze wapi. Ndio hivyo ndio hivyo.
Na mnaga ile sehemu ya kutokujaza.
Na hamna sehemu ya kutokujaza, lakini mtu anababaika anashindwa kwa kujaza. Ndipo ndio level aliyokufikia sasa hivi jamaa.
Mimi sijui lakini. Mimi sijui.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Okay, sawa, muziki wa Tanzania unauonaje sasa hivi ukiuangalia?
Muziki wa Tanzania tukiachana na neno namba moja. Namba moja tukimtoa, muziki utafanya vizuri, uko vizuri.
Namba moja akiingia,
Anauharibu. Anauharibu muziki.
sema huyu namba moja huyu namba moja anao namna huyu.
Anauharibu muziki wa kibongo.
Huyu namba moja anawavuruga watu sana.
Anavuruga sana. Na vuta picha siku Instagram isemwe Tanzania imepigwa marufuku Insta, hairuhusiwi kufanya kazi Tanzania. Msanii namba moja ataishi vipi? Maana maisha yake ki Insta, umeona? Hawezi ishi tena. Maana hawezi fanya chochote kile. Maana maisha yake mpaka Insta. Kila kitu.
Watu wote bwana maisha yao Insta bwana.
Hamna, kuna watu ambao sasa hebu tazama nani mwenye followers wengi hapa Tanzania?
Yeye namba moja.
Nakwambia hawezi ishi bila Insta.
Sema namba moja design kama watu wameshamjua unajua.
Eh? Wameshamjua vipi?
Hiyo sio homework tena, hiyo tayari watu washamjua.
Na nimeshakwambia namba moja ni nani, ule ukafanye kazi. Utajua namba moja ni nani.
Mimi na wanangu tutaenda kulifanyia hilo swala kazi. Sawa. OstazJuma na Musoma. Sasa hivi bado tunalitumia hilo hilo OstazJuma na Musoma.
Hilo hilo.
Jina langu halibadiliki.
Na watu wanasema huyo Ostaz mbona sema watu
Jamaa alikuwa akizungumza ukweli. Na wapo wengi wananifuata, wanatumia message, jamaa anazungumza. Mimi najuaje mambo yake msanii namba moja? Kwa maana watu wanataka waseme ni ukweli ujulikane. Kwa hiyo wapo wengi wanafurahi, wanaona kama ni vitu ambavyo tunaweka sawa.
sema kuna picha umewahi kushare huko wewe na Babu Tale TBT zamani huko. Ukashare ile picha ukasema ulikuwa ukimpa good time Babu Tale.
Nilikuwa nikimpa good time. Nilikuwa nikimpa good time sana.
Hiyo good time ulikuwa unampaje sasa?
Ajua yeye mwenyewe. Ajua yeye mwenyewe nikimpa vipi good time. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unampa good time yeye kipindi hicho.
nani atakayempa mwenzake zaidi ya mimi na yeye?
Kipindi hicho huko huko yani.
Wakati huo mpaka leo hii ikiwezekana.
Mara mwisho umeongea na Babu Tale ilikuwa lini?
Sina mawasiliano naye sasa hivi.
Na sio mwanao kabisa.
Siwezi kumzaa yule mtu. Mtu anaona utaweza kumzaa.
Yaani sio mshikaji wako, sio mshikaji wako. Sio mshikaji wako yani.
Siwezi kuzaa watu wazee kama wale. Washikaji pia mimi wanachagua washikaji wa kuwa nao. Sikurupuki kuwa na washikaji.
Sema washikaji zako ni washikaji wa namna gani?
Washikaji tu kama mimi vile kina Faisal, umeona kina Faisal, kina Hamida Danga, kina Hadija Danga ndio washikaji zangu. Na washikaji kibao kina Hadija Danga, Hamida Danga, na kina Sele, Sele Danga, wote hao wanangu.
Familia yote ya Danga wewe ni wanao.
Wanangu hao ndio wanangu, familia Danga.
Okay, sawa. Diamond alituletea gari hapa.
Achana mambo ya huyu jamaa bwana. Gari gani? Kuna gari achana gari gani?
Rolls Royce bana. Ile ni kali nani unajua? Ile ni kali nani ambao da baby, I mean kina Soulja Boy ndo amenunua sasa hivi.
Huyu jamaa tusimuongelee kwa sababu naona ana mpya, wallahi billahi. Hana mpya.
Kabisa.
Yaani huyu jamaa
Sema kuna story pia nimewahi kuisikia kipindi unasimamia wasanii wako, ulikuwa unawakandamiza sana wasanii kina PNC na kina nani.
wakana nani?
Ni kweli?
Ulisikia kwa nani hiyo story?
Kwa sababu kuna video clip Instagram huko huko.
Subiri, ulisikia kwa nani hiyo story? Kaiulize Insta, kaiulize Insta.
Sasa ndo nataka ni share
Sasa mimi siwezi mimi hayo maneno sijasema kama nilikuwa nikiwakandamiza. Kwa huko ulikosikia hizo story kama nilikuwa nakandamiza wasanii wangu, kamuulize vizuri afu ndio uniulize mimi.
share na sisi hii clip ambayo ilikuwa ina ushare details ya hii clip ambayo ilikuwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha PNC anapiga magoti na kuomba wewe msamaha.
Hiyo story ndefu sana. Na sasa hivi na haraka kidogo nataka kusafiri. Kwa hiyo tukizungumzia ni ndefu kidogo.
Okay.
Na nishaizungumzia sana.
Kwa ufupi
Kwa ufupi, alipiga msamaha, alipiga magoti akaomba msamaha.
kabisa.
Na mimi nikamsamehe.
Ilikuwa kuna haja yeye kupiga magoti?
Kwa kuwa kuna haja.
Kabisa. Alikosea nini kwani?
Kwa kuna haja bana. Kulikuwa kuna haja. Watu wanacheza muziki wanagaragara bana. Utakuja kupiga magoti.
Sema hilo tukio ile lilikuwa zito sana.
Alikuwa zito. Nani alipima akaona kama ni zito?
Watu walisema kwamba ukandamizaji huo.
Asubiri, alipima akaona ni zito ni nani? Sasa uzito yategemea na uzito alilofanya.
Waja
Akasema ingekuwa PNC aliona kama hamna haja ya kupiga magoti asingepiga magoti. Na pia mimi sikumwambia piga magoti niombe msamaha. Yeye ndiye aliona hii ndio style ya kumwomba bosi wangu msamaha kutokana na makosa niliyomtendea.
sema kulikuwa hakuna haja ya kumrekodi, si ndio?
Kwa hiyo hapa sisi tunafanya kitu gani? Kama kulikuwa hamna haja ya kurekodi tusingerekodi hata ile issue. Kwa hiyo kurekodi ndio mtandao ndio mambo ya kitandawazi. Na ndio maana umeona muziki wa kibongo.
Kuonesha makosa yake kabisa.
Makosa kwani usionyeshe makosa? Kwa watu wanarekodi wanakunya, itakuja kuomba msamaha. Umeona? Kwanza pale kwa kuna mafunzo ya kuonyesha kwamba kumbe mwanadamu anatakiwa ukikosea uombe msamaha. Ndio hivyo inavyotakiwa. Kwa nini mambo mengine tufanye tusirekodi, mambo mengine turekodi?
Mimi nashukuru sana kwa
Aliwahi?
sema hivi visa vingine. Hivi visa
Kwa msanii namba moja wewe kunibia viatu? Amna, nilimwazima tu. Nilimwazima kunibia. Hapo pengine mnakuwa mnamsema vibaya. Aliwahi kuniazima kwenda kufanyia shooting sio ya video.
Na ulimpa?
Nilimpa nikamwambia baba kinavyo tu kwa sababu miguu yake alikuwa viatu lazima vidole huku vitokeze kwa vidole viatu vinapanuka ni huko.
Ilikuwa aina gani hivyo viatu?
Yaani akivaa viatu vyake lazima vipanuke. Kwa nini nimemwachia?
Mimi nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Okay, shukrani.